Petit ami ya notre ami TPG.
Ok.
Niliona na commenter depuis Uganda pale.
Wow.
Paka sunamjua rafiki yako nani?
Ah, salit.
Sema jina yake.
Nani? Ya choma hapo.
Le grand alikuwa anaongea anglais hapo kwa kana anasema kama mimi ndo ongea anglais. Una vile vya uyu eh?
Ushaiua sasa. Ushaiua sasa.
Ama hata mimi naanza.
Banakupatia marchandise. Marchandise nakia na catalogue. Yo unapasha soma ginzi ya kuitumikisha. Unaita mutu. Sasa mbo na mimi nimeiuza. Bana wakishaka eh.
Unawasha eh.
Ah, Naasson Namji.
Oh, Dickson.
Banasema mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dickson, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dickson.
Naasson. Nemji.
Yeah.
Utakuwa nikorije tu kila siku.
Nemji, Namji.
Utakuwa nikorije tu kila siku.
Iko tu sawa. Tupige masolo podcast épisode.
Ouais. 19.
Très bien, merci beaucoup. Tunaendelea, tuko na sogea mbele. Kube tuko nenda nabo, kube tulia. Tuko na mwenye hivyo tuko naita Nathalie, niko na sœur yangu nyo Nathalie. Na muona kwa commentaire pale ya TikTok akosa.
Yeah. Toujours.
Nathalie Mastaki. Akonaka pale. Petit ami ya notre ami TPG.
Ok.
Niliona na commenter depuis Uganda pale.
Wow.
Paka sunamjua rafiki yako nani?
Ah, salit.
Sema jina yake.
Nani? Ya choma hapo.
Anyawara tunaua nyo kila kitu. Kila kitu. Unaya petit ami yake na TPG.
Ketia.
Ketia. Hawezi choma.
Ok.
La seule et l'unique. Motema lande anapenda Ketia grave.
Kweli.
Ah, Ketia.
Umwe amuue.
Muniwe basi tu.
Ase katala Ketia muniue tu.
Ketia, merci sana. Iko Uganda, niko naona reaction za Ketia. Vraiment tuko na watu beko na kukutana. Biko na kiakia pale kupa. Nani ton cousin?
Kama Jera.
Iko nafuata kabisa.
Eh.
Kwa kila siku ananiandikia.
Odogu.
Iko ananiandikia anatumia message. Kaka biko yeye. Mimi natamaliza chiki ile podcast muna évoluer. Ya na watu akikuya deja na naikala hapo. Anaongea.
Big up my G.
Vraiment salutations.
Yeah, fais ça bien.
Tunashukuru sana. Ma shout out kwa watu wote kwa soutenir. C'est une très bonne.
Shout out.
Iko natupatia ile unasikia bien, unaona watu biko naenda wanaangalia.
Yeah. Courage. Ndio, ndio.
So anza kusipale watu yuko Uganda, kwa mwingine rafiki yangu ndio Guylaine yuko Uganda ndio anafuata. Nous avons un grand fan mweko Dubai.
Ah bon?
Yeye ndio Aris. Oh, Aris fut mon professeur d'anglais.
Oh.
Tulikuwa nakaa na Goma et na c'est un grand qui nous soutient kabisa. Aris yuko Dubai, mais apendaka kibi ma visibilité. Ni grand que moi mpole. Intelligent. Le grand alikuwa anaongea anglais hapo kwa kana anasema kama mimi ndo ongea anglais. Una vile vya uyu eh?
Ushaiua sasa. Ushaiua sasa.
Ama hata mimi naanza siki. Sasa unaangalia hivyo unasema nafika mwe niveau. Le grand anaongea anglais, alikuwa anaongea.
Angalia na tu English form.
Alikuwa anaongea anglais. Kisha ni wale ba grand walimaliza mbele. Kisha bakabakamata kwa ile centre, bakakuwa ba stagiaire, ndio bakakuwa.
Oh, okay.
Donc tukakiasa nyuma bado tumaliza ma 6e, ba grand mavi qu'on respecte. Aris na mwingine ndio dédicace ko Goma ashaoa.
Oh.
Vraiment merci beaucoup.
Jina ke dédicace. Ah, mimi nimezani na dédicace mtu.
Ndio jina yake.
Okay.
Dédicace, prof dédicace.
Dédicace wala dédicace?
Dédicace.
Oh.
Ça ya kudédicacer.
Oh, wow.
Vraiment merci na toute l'équipe ya groupe, tuko na groupe WhatsApp ya Hadisi za Naasson, na kule ndani tunatia kama hii ma lien tu ya podcast, tunatia kama ma lien za hadisi. Kama uko na besoin, contacter numéro iko pale kwa ile page zetu. Ya, contacter iko na WhatsApp au contacter Dickson, contacter mie mwanayua, tunakuajouter mle mgroupe parce qu'on est qu'on a sababu, mais sote on a lien mle mgroupe, on a cliquer, unaenda unaangalia na episode tushafikia wapi.
Quand même, nakuwa mise à jour.
Bas, hakuna kulialia oh sijui nini nini. Mais crise eko bro, watu yuko kosa mega grave.
Hey, bro. Kosa wako usikuwa nitumia si hata ta 3000.
Kuko mnitumia lien, haiko sasa nitumia, alikuwa mu groupe lien naingia mle shaka akaiselectionner akia répondre en privé ase hivi ni binini bi unatuma. Nikamwambia, swifu.
Ndio ila se banakupatia marchandise. Marchandise nakia na catalogue. Yo unapasha soma ginzi ya kuitumikisha. Unaita mtu. Sasa mbo na mimi nimeiuza. Bana wakishaka eh.
Unawasha
Uko na catalogue pale. Inakuandikia kila kitu kile inapasha pitika.
Nilisikia pour nous les Africains kitu ya kwanza ya kutupa sio nafungula carton. Catalogue. Pa.
Uchafu.
Iende mbali sana.
Hakuna mwanasomaka. Amwe keko na maimage, uangalie angalie maimage.
Tunakuwa na problème ya kufaire confiance, bro. Hatunazania tu kila kitu. Kila kitu ni avitumikaki.
Unaona sana somaka. Soma. Kuko histoire moja hivi ya mère mmoja alipima mtoto yake Bible tu. Kanta Bible akatia monoti ya $100. Akaofrira mtoto yake Bible. Ambaye petit yangu unakisi tulonga wako école secondaire. Kanta Bible yako hii unaweza kuwa naisoma. Petit alikamata tu gisi balimpatiaka.
Tia mkabati.
Kaenda kaweka. Mère alikuwa tunamuuliza, "Aye, unasoma Bible?" Nini ndio mama unasoma Bible? Ah, sasa mtoto unasoma Bible? Ah. Sasa alikuwa na yambo peut-être mtoto anaweza kuwa ingrat. Ya anaweza kuwa aliona lare mais hakusema merci. Ndio maana mère alikuwa anauliza juu normalement kwa wengine wangesema hata peut-être, mama nikuta mle $100 ilikuwa yako. Au uliniachia mle $100 merci. Hakusikiaka. Ah, ule mère sasa aliona vile akakuwa ile curieuse ya kusema acha ni confirmer soit alikamataka niseme okay mtoto wangu anasomaka ou bien ingali mule niweke upeti yako. Akakia siku moja kutana akamwambia no ukikia kana Biblia yako juu yangu nilisahau na wewe naenda ku maandamano. Akamwambia sasa haina problem, akamletea Biblia. Mera akaanza haikuwa nataka kusoma alifatu hiyo unasoma nafaa kitabu nafaa hivi.
Pa.
Alifatu hivi. Pa, akafika pale ku $100.
Sambale kako pale kanatulia.
Akatosha. Ali yale za nasi miracle ya ba mama. Sema mama anakanza Biblia anaifungulia anatosha mofra. Kumbe ile sando majitokelea pa.
Maji tokelea.
Kumbe ile $100 ni depuis siku walimpatia Biblia. Ketosha. Kama mtoto wangu, mbona iko unasoma Biblia kwa oh anaanza jikuna kichwa oh.
Kwa si afika kwa ile page.
Est-ce que hii ni kitabu kuna nasoma uko nasoma sa livre. Donc tunakuwa vile ile ulisema catalogue ba mingi kamata anaona catalogue
Unaenda kwa ATM unaretirer la unazihesabia kazi nene. Au faire confiance hata ile machine.
SKS sema hii mashine siamini.
Unabloquer gari unakokota. Eske imefunga kweli?
Nimefunga naosha piga pio pio.
My friend zinanifurahisha. Oh, unasikia mimi kwa saa hiyo wali inaanza lungula. Unapunguza volume ndio unanusa sasa.
Punguza volume. Nisakisi hata soko mugari unataka gonga au unataka kuja nyuma unapunguza kwa volume. Sasa volume na ile ni nini?
Kama akose kama unakuwa usikuwe distrait.
Au ka kitu na kushtula na kwa malinete ndio unaitosha.
Na pourtant ni za macho.
Tulizane linete sasa ndio itakusaidia anaitosha sasa. Sema ushangale. Yako vitu wewe vinapitikana unasema hivi kumbe vinakuwaka koma. Hapa hapa na vifaka, hapa hapa na vifaka, huko na na vifaka. Iko sasa bon, je m'excuse, mais ça nikuwa na komala kwanza na ba emoro siwezi bakutana mapei ingine.
Kweli. Hapana yako.
Kwanza ni aka ni biko tuna malformation mo hivi yenye ni famille.
Inakuwa mupei yenu tu.
Ni mtu tu mfamille ilitoka tu vile. Sasa kwa ni kitu inaweza kuwa international. Nikaanze naona na bazungu. Kwa na bashinwa. Kwa na banasa kumbe ni rasa, oh, ni kitu inaweza tokea hivi.
Kumbe ni rasi. Mie sasa, mimi nakuwa wazaka mimi kwa zaniaka kila fasi inakuwa na ciel yao. Mimi tuko na ciel ya bleu manuage nini. Nikienda fasi ingine pesa ciel yao ni ya vert. Unaona? Fasi ingine wako na ya rouge.
Biko mu byabo byabo.
Kila mtu yuko na vyake.
Kulikuwa ma illusion. Illusion zilikuwa kana tembeaka mkichwa ya mingi.
Kila mtu anakuwa tu na vyake vyake tu.
Ni sakisi tu hata sasa ulikuwa unaenda voyager, unaenda ikala kwa ndugu au ulienda congé. Ulikuwa kana ingine image ya pale unayake hapo bana vivre vie ingine ya iko yenyu au gisi nyamu ikalaki unaenda tu ikala unasema, hapana kwa kuna kuchevi asubuhi. Mimi sana sana nilikuwa naangalia kajua kwa watu kalikuwa toka asubuhi.
Ah bon.
Nasikia bumandeke. Chu nasema kwetu kukwe hivi. Kumbe ni bimoya. Hakuna difference mais huko tu vile. Nyama wanasemaka mbele ma village zilikuwa na matamtam. Jua ku annoncer ma nouvelle nini.
Piga ngoma.
Alors sasa kila mtu mwako kwa village anasikiaka tu ngoma kwa hii mwingine ingine kwa ile kilima nyo na liabia. Kumbe na mweko huku naye sana sikia yenyo.
Sasa sema wala tipa napiga ngoma wale.
Piga ngoma ndio. Tosheka tu.
Si hakuna mwana apprécier vyake.
Na hawezi kuitika.
Utokisha apprécier vyako njo bien. Faut apprécier vyako hata ni vya kidogo hata ni vya trop.
Ile ndio nisoma fasi mwa banasema ni publicité kwa mwevi niliona ni publicité yenye wanaonyesha pourquoi uko na kuwa na vitu vya mingi pourtant unaweza tosheka na moya.
Sio kwa shona publicité, mtu mmoja bana iko mbala yuko temena bishapo bikenze kukichwa. Unaona?
Hapa.
Bikomo iko na binala bikenze. Donc wanaonyesha sasa bila unakuwa wewe mnyumba. Si une fois on te disait de tout porter ça. Même takia kutana ke normalement kitu niko na besoin ni montre. Mais pourquoi on a montre 15? Pourquoi on a montre 20, sijui 20 combien?
L'abondance des biens ne nuit pas.
Merci sana basi. Shaba tunaendelea ku time tuko na kuisha. Tunashukuru sana. Tuko naendelea. Tunatafika mu vingtaine. Siwezi ngoya tu ni donc hiyo episode ya mwisho ya Mama 10.
Jana kusema she
Ah! Yuko sa mtoto mko komala anakuwa na 19 ans.
Mungu. Hapo ndo simama wanakupima kata hivi.
Juu unaka nilikia réaliser hata mu television ya bureau hapa ku NF Studio, ukitia episode ya kwanza ziko naanza fatana.
Oui.
So you know YouTube baby kwa tufuata ku YouTube, na YouTube na kwaka.
Ah bon? Eh.
Ukitia ya kwanza ikisha ya pili na bro, sai quelqu'un maintenant peut être à mesure kuikala 3 heures du temps.
Nafuata. Nikala iko nafuata Tupige Masolo podcast.
Iko nafuata tu matupige masolo. Donc hii episode inaisha, ingine nafuata. Parce que episode mwaka iko na 10 minutes, makele 6 épisodes c'est ni 1 heure.
Enjoyment. Jozi book.
Basi. Hauzi. Sasa tutakuwa mu 19. Make 18 yote itakupatia 3 heures du temps. Unaikala. Merci sana ku Chibashimba Banza.
C'est l'unique.
Merci ku Jean-Patrick Zialirwa.
Pas de quiz.
Na bengine bote kwa tustenir. Dickson, asante sana. Mon co-débatteur chic comme toujours.
Merci aussi.
À mon fort sac.
Ni baraka za Mungu.
Ciao.
Ciao.